Haleluya watu wa Mungu. Leo nataka nimwelezee mtu mwenye ndoto. Mtu mwenye ndoto hukutana na mengi na hupitia mengi. Mtu mwenye ndoto. Mwingine unaweza ukajiuliza, kuna sababu gani kufanya haya? Bwana hayana sababu kufanya haya. Bwana hakuna ulazima kufanya haya. Mtu mwenye ndoto huishi tofauti, kinyume cha ulimwengu. Ulizoea kumwona mtu akiishije, mtu akienendaje. Mtu mwenye ndoto huenda kinyume cha watu walitaraji mtu aweje. Walizoea kumwona mtu akiwaje, akiishije, huenda kinyume chao. Mtu mwenye ndoto. Sasa leo nahitaji nimwelezee mtu mwenye ndoto. Mtu mwenye ndoto. Mtu mwenye ndoto hukutana na mengi na hupitia mengi. Mwenye ndoto, namwelezea mtu mwenye ndoto aliyebeba ndoto, aliyekuja kulitimiza, anayetafakari ni kwa nini Mungu kaniacha hai, anataka itimize ndoto. Mtu mwenye ndoto. Tuangalie hawa jamaa magwiji ambao wenyewe waliishi tofauti, kinyume kabisa cha watu walizoea kuona watu wakiishije. Watu walizoea kutazama watu kwamba lazima mtu aishi hivi, lazima awe na hiki, lazima awe vile. Sasa yanatokea majamaa yanaishi kinyume chao, yanaishi kinyume na ulimwengu. Wanabaki wanaduaa, wanatazama, he, imewezekanaje? He, imekuwaje? He, mbona ni kama wanatutisha, mbona ni kama wanatuogopesha. Sasa nataka nimzungumzie mwenye ndoto, mwenye ndoto. Tuangalie Waebrania 11 na ule mstari wa 36. Waebrania 11 na ule mstari wa sura ya 11 na ule mstari wa 36 anasema, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa minyororo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizungukazunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendewa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi, na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, watu ambao walikatwa kwa misumeno ili tu watimize kusudi na lengo, watu ambao walipigwa kwa mawe lakini tu lengo watimize kusudi na lengo, watu ambao waliishi kwenye mapango, waliishi kwenye mapori ili tu waitimize ndoto, watu ambao waliishi kinyume na tofauti kabisa ulimwengu ulivyotaraji kuwaona wakiishi, watu ambao waliishi kinyume cha fikra zao, waliishi kinyume cha miili yao, waliishi kinyume na watu walivyowatazamia. Sasa ni mtu mwenye ndoto, namwongelea ni mtu mwenye ndoto, mtu mwenye ndoto. Mtu mwenye ndoto hutembea na ufahamu huu kuwa yafaa mmoja aumie, wengine wawe salama. Mtu mwenye ndoto anatembea na namna hii ya kwamba Yamfaa mmoja aumie, yamfaa mmoja aumie, yamfaa mmoja ateseke, yamfaa mmoja auawe, ili wengine wawe salama. Kutembea mtu mwenye ndoto, aliyebeba ndoto, ndoto ya kimungu, aliyebeba ndoto ya kimungu hutembea na ufahamu huu kwamba yamfaa mmoja aumie, aishi kwa namna ambayo mwili hautamani hivyo, lakini yamfaa mmoja aumie, apigwe, ateseke, ili tu wengine wawe salama. Niongelee tena, huo ndio ufahamu waliotembea nao baba zetu wa imani, waliotembea nao wale mitume wa zamani, ndio ufahamu ambao walitembea nao au manabii wa zamani. Manabii wa zamani walitembea na ufahamu huo. Aya, huishi tofauti. Mtu mwenye ndoto huyo hukutana na mengi na hupitia mengi. Huishi tofauti na watu wanavyotaka. Huishi tofauti na watu wanavyotaka, walivyotazamia, walivyotaraji. Mtu mwenye ndoto huishi tofauti na watu walivyotaraji, watu walivyozoea kuona, walivyozoea. Huishi tofauti na kinyume chao kabisa. Danieli 3:16. Danieli 3:16. Danieli 3:16. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru liwakalo moto. Aweza kutuokoa kwa namna nyingine kwamba atuokoe asituokoe, ila Mungu atabaki kuwa Mungu. Walitembea, hao ndo watu waliobeba ndoto. Waliobeba ndoto waliishi kinyume na mataraji ya watu. Hawakutazama mbiu zilizopigwa, hawakutazama hatari itakayokuwepo, hawakutazama mtazamo watakaowachukulia wengine, hawakutazama watasemaje, hawakutazama watanisemaje, hawakutazama tutaonekanaje. Walitazama lengo na kusudi litimie kupitia miili yao na maisha yao kijumla. Hao ndo watu waliobeba ndoto, waliokuwa na ndoto. Hawakutazama hayo. Wao walitazama atuokoe asituokoe, ila tunajua neno moja, Mungu hajawahi shindwa. Aya, huishi mtu mwenye ndoto huishi tofauti na watu watakavyo, wanavyotazamia, wanavyotaraji kuona. Watu ndivyo wanavyoishi. Mtu mwenye ndoto hapa namzungumzia mwenye ndoto, mwenye ndoto, mwenye ndoto, mwenye ndoto haogopi kupigwa. Mwenye ndoto huyu haogopi kupigwa, kuteswa, kufungwa, kutukanwa, kusemwa, ili kutimiza nia yake au kusudi lake. Huyu ndiye mwenye ndoto ninayemsema. Haogopi kupigwa, kutukanwa, kusemwa, kuchinjwa, ili tu kutimiza ndoto yake au nia yake au kusudi lake lililomfanya awepo duniani, lililomfanya akawa duniani. Haogopi hayo, haogopi hatari, bali hutazama neno moja tu, aliye na muangalia na kumtazama aliyenifanya nikawa hai duniani. Huyo ndiye mwenye ndoto, humtazama sana. Hatazami mwanadamu wa aina yoyote anayekwenda kinyume na ndoto yake. Hatazami, haogopi, haogopi, haogopi.
Mtu mwenye ndoto sio mtu wa changanyikeni popote umkute. Huyu ndiye mtu mwenye ndoto. Mtu mwenye ndoto si mtu achanganyikeni popote umkute, lolote aseme, lolote aongee, yani raia raia, vyovyote avae. Si mtu ni mtu wa liwalo na liwe. Naishi hivi. Si kwamba mwili unakubali kupelekeshwa kwenye mfungo. Anasema naishi hivi, si kwamba mwili unapenda niishi hivi. Si kwamba ufahamu wangu unakubali niishi hivi. Ni kwa sababu niliyoyabeba yanahitaji sana nipite humu, yanahitaji sana niishi hivi. Si mtu wa popote yupo, si mtu wa changanyikeni, lolote anene, vyovyote avae. Mwenye ndoto ya kimungu, mwenye ndoto ya kimungu huishi tofauti na watu wanavyotaraji, watu walivyozoea kuona mtu huishigi hivi. Mtu mwenye ndoto ya kimungu, huyo ndo mwenye ndoto ya kimungu. Mwenye ndoto ya kimungu huishi hivyo, hatazami hatari itakayonikuta. Yeye utazama yamfaa mmoja afe ili wengine wawe salama, yamfaa mmoja ateseke ili wengine wawe salama, yamfaa mmoja aumie ili wengine wawe salama, yamfaa mmoja ajipitishe kwenye njia ngumu ili wengine wapite salama. Huyu ndiye mwenye ndoto. Huyu ndiye mwenye ndoto ninayemsemea hapa, ninayemsemea hapa. Bila shaka yale maneno ya kujiuliza kwamba kuna ulazima gani kuishi hivi, kuna ulazima gani kuongea haya, bila shaka naishi umeanza kutambua kwamba kweli mwenye ndoto ndio alitakiwa aishi hivi, kwa sababu tumeona mitume wa zamani kwenye Biblia, tumeona manabii wa kwenye Biblia walipita kwenye njia ngumu, kwenye magumu, walichinjwa, waliuawa, waliteseka, walikatwa na misumeno, walichunwa ngozi, walipigwa, lakini hawakuacha nia yao, hawakuacha lengo na kusudi walilokuwa wamelibeba. Hata yalipowakuta hawakukana imani yao. Huyu ndiye ninayemzungumzia, huyu mwenye ndoto. Mwenye ndoto haogopi kuishi mazingira yatakayosababisha lengo lake kutimia au kusudi kutimia. Mwenye ndoto haogopi kuishi mazingira yatakayosapoti, yatakayopelekea, yatakayosababisha lengo lake kutimia. Haogopi kuishi mazingira yatakayosababisha lengo lake kutimia, yatakayosababisha kusudi lake kutimia. Haogopi kuishi mazingira yatakayofanya Mungu asijute kumwacha hai duniani. Huyu ndiye mwenye ndoto, mwenye ndoto aliyebeba ndoto ya kimungu huishi mazingira ya ambayo haikuwa lazima kuishi hivyo, lakini anaishi. Haogopi kuishi mazingira yatakayopelekea ndoto yake kutimiza, kutimilika, kutimia. Aishi, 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 aishi. Haogopi kuishi mazingira hayo. Yawe mazingira dhaifu anaishi, kiwe chakula dhaifu anakula. Ngoja tuwatazame hapa, tuwatazame hapa wakina Shadrach, Meshach na Abednego. Anasema, tafadhali utujaribu sisi watumishi. Ile Danieli moja, ile sura ya Danieli sura ya kwanza ule mstari wa 12 anasema, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mboga za majani tule na maji tunywe. Chini kabisa anasema basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula na ile divai waliopewa wanywe, akawapa mtama tu, akawapa mtama tu, mtama tu. Anasema ile 15 anasema hata mwisho wa siku zile 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi ya Kwa hiyo unaona kabisa haogopi mwenye ndoto, haogopi kuishi mazingira yatakayopelekea ndoto yake kutimia. Haogopi kula chakula cha namna yoyote. Hapo ukitazama walikula chakula dhaifu, lakini walistawi kuliko waliokula chakula cha mfalme, kuliko waliokula chakula kilichoonekana ndo chakula bora sana. Lakini wao walikula chakula kilichoonekana dhaifu sana, lakini walistawi na kunawiri kuliko hawa jamaa wengine hawa. Hawa jamaa wengine hawa. Haya, mwenye ndoto haogopi kuishi mazingira yatakayopelekea ndoto yake kutimia. Haogopi kuishi, iwe mvua iwe jua, haogopi. Iwe hatari iwe vitisho, haogopi. Asemwe, atukanwe, apigwe, haogopi. Afungwe, atishiwe, atukanwe, asemwe, haogopi. Tukana, mseme, mtukane, msimange, mpige, mpige, mfunge, mfanye nini, haogopi. Huyu ndiye mwenye ndoto, mwenye ndoto ya kimungu, mwenye ndoto, mwenye ndoto, haogopi. Sema hey, yatakukuta haya, hii utakutana na hatari hii, kwa hili ulilosema utakutana na hili hii, haogopi, haogopi. Wakina Shadraki wanaikana amri ya mfalme. Hapo kabla walitishiwa kwamba kutakuwa na atakayekana amri ya mfalme atakutana na hili na hili na hili na hili. Wanaikana waziwazi na watu wanaona, hawaogopi. Mfalme anawaita. Je, ni kwa makusudi hamtaki kuisujudia sanamu niliyoiweka? Hawaogopi. Je, basi mtakaposikia sauti ya filimbi na zeze na nini, basi ndipo mwisho. Hawaogopi. Wanamjibu mfalme anatoa hiyo amri, wanajua watakachokutana nacho, hawaogopi. Bila shaka watu walikuwa wakiwashawishi sana wasujudie, kusujudia tu ili wawe salama, hawaogopi. Hao jamaa walibeba nini hao? Hao jamaa walikuwa na ndoto, walikuwa na ndoto ambayo ni automatic, ndoto yao ilikuwa inawavuta. Inawavuta, nyie ishini hivi, nyie nendeni, msiende sawa na watu watakavyotaraji au watakavyotaka. Hawaogopi. Bila shaka wanakutana na vitisho vya hapa na pale, hawaogopi. Wao wanajua Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Mtu akisema aweza, kuna mawili, kuna kufanyika au kutofanyika. Walikuwa na uhakika naye sana, si tu walikuwa na uhakika naye pale. Ujue nyuma kuna mambo haya mangapi mangapi haya alikuwa akiwatendea. Hawaogopi. Huyu ndiye mtu mwenye ndoto, hukutana na mengi, lakini hageuzi mtazamo wake wala nia yake wala lengo lake. Huyu ndiye mwenye ndoto ninayemsemea. Huyu ndiye mwenye ndoto. Haya, mwenye ndoto haishi mfumo utakaompelekea awe pale au afike pale. Haishi mfumo utakaopelekea, yani hapana, haachi, sio haishi, haachi mfumo utakaopelekea awe pale au afike pale au avuke pale. Hauachi huo mfumo, iwe mvua iwe jua, ndivyo anavyoishi. Utakufa, ndivyo anavyoishi. Bwana, ukifunga utakutana na hii sijui nini, ndivyo anavyoishi. Bwana, ukiwa unaomba kila siku kanisani utakuwa maskini, ndivyo anavyoishi. Haogopi. Huyu ndiye mtu mwenye ndoto. Bila shaka umeanza kupata picha kwa nini niishi hivi? Kwa nini mtu wa Mungu huishi hivi? Mtu wa Mungu husema haya.
Hujihatarisha kwa mengi. Bila shaka umeshaanza kupata picha kwamba mtu mwenye ndoto huishije. Haachi, mtu mwenye ndoto haachi mfumo utakaompelekea awe pale au aje avuke pale. Tuangalie haya magwiji haya, tuangalie haya magwiji, magwiji ya imani, magwiji. Danieli 6:10, Danieli 6:10 anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Danieli sio tu zile hatari, sio tu zile mbiu zilizomfanya aanze kuishi hivi. Mbiu haijaja ndivyo anavyoishi. Mbiu imekuja ndivyo anavyoishi. Mbiu isiendelee ndivyo anavyoishi. Watu wengi tunakutana yani watu wengi tunaanza kuishi kwenye mfumo baada ya mabaya kutokea. Yani baya likitokea ndio linakushtua, anza kuomba sasa. Baya likikutokea ndio unaanza ndio unaanza sasa. Mungu yuko wapi? Mungu nimkumbuke. Baada ya baya fulani kutokea ndio unaanza kukumbuka. Kuna Mungu anayesaidiaga, kuna Mungu anayeponyaga. Danieli kabla ya hatari ndivyo anavyoishi. Baada ya hatari ndivyo anavyoishi. Hatari kupita ndivyo alivyokuwa anaishi. Yaani hatari sio ilimfanya aanze kuomba mara tatu. Hatari sio hatari ilimkumbusha aanze kuomba mara tatu kila Hatari haijaja ndivyo alivyokuwa anaishi. Hatari mbiu ikatangazwa ndivyo alivyokuwa anaishi. Baada ya hatari ndivyo alivyokuwa anaishi. Maana hapa mbele anasema kwamba kama alivyokuwa akifanya tokea hapo kabla, tokea hapo ndivyo alivyokuwa Danieli, ndivyo alivyokuwa anaishi, ndivyo alivyokuwa anaishi. Yani hatari ijaja ndivyo anavyoishi. Na hata hapo ukiangalia hao jamaa hawa huku waliokutana na changamoto nyingi, waliopigwa, waliozunguka zunguka huku na huku, kwenye nyika, kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye mapango, kwenye mashimo ya nchi, anasema watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao ni jamaa ambao walikuwa na maamuzi fulani. Maamuzi, ndio maana wakati fulani nilisema kwamba imani ni ukomando, ni zaidi ya ukomando ambao wenyewe unaishiki tu. Hauishi sawa na watu wanavyohitaji, wanavyotaka, walivyozoea kuona. Unaishi sawa sawa na ilivyotakiwa. Niishi ili Bwana wangu, Mungu wangu apendezwe na mimi. Sasa kuishi hivyo ama kuishi kwenye mfumo huo utakao kufanya uvuke sehemu nyingi za hatari hatari ni siri kwa huyu Danieli huyu. Kwa huyu Danieli huyu. Siri kubwa imejificha kwa huyu Danieli. Siri kubwa imejificha kwa huyu Danieli huyu. Huyu Danieli huyu. Anasema kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Hebu nirudie bwana, nirudie. Nirudie, nirudie, nirudie. Asomwe huyu jamaa, asomwe. Asomwe huyu jamaa, asomwe. Hebu ngoja nirudie, nirudie, nirudie hii. Nirudie, siri imejificha hapa kwa huyu bwana. Imejificha hapa. Hapa ndipo penye siri. Hapa ndipo kwenye madini ya kila namna. Danieli 6 ule mstari wa 10. Anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko, sio hakujua kwenye kuishi kwenye mfumo, sio hakujua hatari, sio hakujua mbiu iliyotangazwa.
Alipojua, anasema sio tu kajua, na maandiko kayajua, na maandiko yametiwa saini. Hata alipokwisha kujua maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, sio kujua, alijua moja, alijua. Alafu cha pili, alijua maandiko yamekwisha kutiwa sahihi na mfalme, akajua. Anasema hapa, akaingia nyumbani mwake. Sio hatari ilimfanya aanze kuingia. Sio hatari ilimfanya aanze kuingia. Angalia, alipokwisha kujua akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Nitakujia kwa wakati mwingine tena. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Naamini utakuwa umejifunza sana na umejua mtu mwenye ndoto huishije. Mtu mwenye ndoto sio maisha hayo anayokuwa anayaishi anakuwa hayajui, anayajua, ila anajua nini baada ya hapa, nini kilichopo mbele, anajua. Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana na yanyosheni mapito yake, kwa maana ana heri sana mtu yule atakayekufa, atakayepigwa, atakayeteswa, atakayeuawa, atakayefungwa, atakayeishi mapolini, atakayeishi mapangoni, atakayekutwa na hatari za hapa na pale kwa ajili ya jina la Bwana, apate au ama kufa kwa ajili ya jina la Bwana, apate kupumzika baada ya tabu yake. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Nitakujia wakati mwingine tena. Amen.